أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Kwanza la kuanza nalo ni kuwapeni pole kwa msiba mzito wa umma huu, kwa msiba mkubwa uliowakumba Waislamu, nao ni msiba wa binti pekee wa Mtume Muhammad, nao ni msiba wa binti ya Mtume, ni msiba wa mama wa maimamu, ni msiba wa mwanamke ambaye si mwanamke wa kawaida, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Msiba huo ambao tumekuwa nao kutoka mfungo 8 na tumeendelea nao mpaka leo mfungo 9, na nikasema katika hutuba zangu zilizopita ya kwamba mfungo 8 kukosekana ndoa kwenye jamii ya Waswahili, kwenye jamii ya watu wa mwambao, ni ishara ya kwamba kuna tukio moja kubwa limewatokea Waislamu, pamoja na kwamba tukio hilo hawalijui ni tokeo gani, ni tukio gani. Nikasema kwamba kimila za kimwambao, mwezi wa mfungo 8 na mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar ni miezi ambayo asili ya watu wa mwambao hawana ndoa. Sasa ukirudi kuangalia kwa makini utapata ya kwamba kuna matukio makubwa yametokea kwenye miezi hiyo, pamoja na kwamba wenyewe wamepoteza historia. Kwa nini ndoa hakuna? Kwa nini hatuna ndoa Muharram? Sasa ukizama utapata ni kwa sababu Muharram ndiyo limetokea tukio la kuuawa kizazi cha Mtume Muhammad, mauaji ya kimbari katika ardhi ya Karbala. Lakini ukija mfungo 5, kwa nini Waswahili hawana ndoa mfungo 5? Sasa huenda wenyewe hawajui, lakini ukiangalia kwa makini mfungo 5 hakuna ndoa kwa sababu ndiyo mwezi aliyofariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ukija mfungo nane, kwa nini katika jamii ya Waswahili hakuna ndoa mfungo nane? Utapata jawabu, hakuna ndoa mfungo nane kwa sababu mfungo nane ni mwezi aliyofariki mwanamke pekee, mama aliyekamilika, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hivyo tunaishi kifo cha Bibi Fatima, mwanamke ambaye si mwanamke wa kawaida. Katika ziyaratul Jamia al-Kabira iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, anawazungumzia Ahlul Bait akiwemo na Bibi Fatima, anasema fabalagha Allahu bikum ashrafa mahalli almukarramin wa a'la manazili almuqarrabin wa arfa'a darajati almursalin haythu la yalhaquhu lahiq wala yafuquhu faiq wala yaqta'u fi idrakihi tami', mpaka mwisho. Lakini mahallu shahid, fabalagha Allahu bikum ashrafa mahalli almukarramin, nyinyi ahlul baiti Mwenyezi Mungu amewafikisha ashrafa mahalli almukarramin, daraja kubwa zaidi la waheshimiwa, nafasi kubwa zaidi ya wenye hadhi, ashrafa mahalli almukarramin. Kwa hivyo kama kuna mtu ni sharif, kama kuna mtu ni mtukufu, Ahlul Bait alayhimus salam, al-Imamu al-Askari anasema Mungu amewafikisha nyinyi ashrafa mahalli almukarramin wa a'la manazili almuqarrabin. Na si hivyo tu, amewafikisha daraja la juu la muqarrabin. Hiyo ndiyo daraja waliokuwa nayo Ahlul Bait, akiwemo Bibi Fatima. Na ndiyo maana Fatima Zahra si mwanamke wa kawaida. Fabalagha Allahu bikum ashrafa mahalli almukarramin wa a'la manazili almuqarrabin. Kwa hivyo kama kuna watu ni muqarrabun, ni watu walio karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wamefikia daraja la juu la uchamungu, daraja la mwisho kabisa la kuwa karibu na hadra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul Baiti wamefikia a'la manazilil muqarrabin. Na ndiyo maana wale wanaosema ya kwamba ni mawalii wa Mungu, wale wanaojulikana kwamba ni mawalii wa Mungu, ukisoma uchamungu huo wameutoa wapi, utapata uchamungu huo wameutoa kwa Ahlul Baiti. Kwa nini? Kwa sababu Ahlul Baiti wamefikia daraja a'la manazilil muqarrabin. Tukizungumza mawalii wa Mungu duniani inavyojulikana akina Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, lakini muangalie Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, silsila yake, yeye ana silsila vile vile, silsila yake alikochukua twarika yake na system ya kumfanya ni walii wa Mungu, mwisho inaguta kwa akina nani? Kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa Wanawachuoni wakubwa wa tarika akina Ad-Dusuqi, akina Ar-Rifai, akina Uwaiso na wengineo, fuata silsila zao. Ibn Arabi sahib tafsir, tafsir Ibn Arabi, mwanawachuoni mkubwa huyu, mwanatwarika mzito na mwanatasawufu mzito, anawasemaje Ahlul Bait? Anasema Ahlul Bait, maimamu 12 ni aimatul qulub, ni maimamu wa nyoyo, ni maimamu wa kiroho wanaoweza kumkamata mtu wakampeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Fatimatu Zahra ambaye tunakumbuka kifo chake na msiba wake ni katika hao waliofikia a'la manazilil muqarrabin.
Rahimallahu man salla ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ala kulli hal, maneno yako mengi kuhusu Ahlul Bait, daraja ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikisha, lakini naomba ukazisome silsila za wanatwarika zote, utaziguta, utazipata mwisho zinaguta kwa Ahlul Bait, zinafikia hapo. Na ndiyo maana moja ya Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi, moja sababu ya kuitwa Ridha, mwenye kuridhiwa, mwenye kuridhia, aliyeridhiwa ni kila mtu. Moja ya sababu ya kuitwa Ridha ni kwa sababu wamemridhia wale wanaoamini ni imamu na wale ambao hawaamini kama si imamu, lakini wanaamini ni mwana wa chuoni na si mtu wa kawaida. Ziangalie tariqa nyingi zinapita kwa al-Imam Ali ibn Musa Ridha. Na Afrika Magharibi ziko tariqa za kisufi, imamu wao ni Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hapa Tanzania kwetu, naomba mkafanye research na upekuzi mrefu, mwende mkaitafute tariqatul askariya. Huyo askaria huyo ni nani? Huku kwetu Ahlul Bait kuna imamu anayeitwa Ali ibn Muhammad al-Askari, al-Imam Ali Muhammad ibn al-Hasan al-Imam al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo tukafanye bahthi kuhusu, je, si askari huyu Hasan Aliyul Hadi? Sio huyu Hasanul Askari aliyezaliwa ni Aliyul Hadi. Tukaifanyie bahthi. Kwa hivyo Fatimatu Zahra si mama wa kawaida, ndiyo mama aliyewazaa watu hao, ndiyo mama aliyewazaa hao wanaoitwa kwamba ndio wenye twarika. Lakini mwisho naomba nifunge haya maneno ya al-Imamu al-Askari, fabalagha Allahu bikum ashrafa mahalli al-mukarramin wa a'la manazili al-muqarrabin wa arfa'a darajati al-mursalin. Niyafunge haya maneno kwa aliyoyasema mwana wa chuoni mkubwa, muasisi na muanzilishi wa ilmu al-arud Ahmad al-Farahidi, wakati akiwazungumzia Ahlul Bait na Ali ibn Abi Talib, ana maneno mazito, anasema wakati alipompata Ali kwamba maulama wakubwa wa kifiqhi ya kisunna wanne wote wanajifakharisha kwamba fiqhi yao ni fiqhi ya Ali. Haitaki salawatu hiyo.
Wote wanajifakharisha kwamba fiqhi yetu imekuwa ni nzito kwa sababu ni fiqhi ya Ali. Lakini wanatwarika wote wanajifakharisha kwamba twarika zetu tumezichukua kwa Ali. Mabingwa wa ilmu lkalam akina Jubai na wengineo wanasema ilmu lkalam mwenyewe ni Ali ibn Abi Talib, Ahlul Bait. Lakini fani ya lugha, fani ya sarf, fani ya nahau, fani ya balagha, fani ya maani, fani ya badii, fani zote za lugha wanasema mwenyewe ni Ali ibn Abi Talib. Bado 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 Wazaramu takarika njira Simba bado mwenyewe Ahmad El-Farahidi anasemaje? Anasema kwa hiyo watu wote wanamuhitajia nani? Wanamuhitajia Ali ibn Abi Talib. Ihtiyaju lkulli ilayhi wastighnauhu wahtiyaju lkulli ilayhi wastighnauhu anil kull dalilun ala annahu imamu lkulli fi lkull. Ihtiyaju lkulli ilayhi, watu wote kumuhitajia Ali na Ali kuto kumuhitajia yoyote, na Ali kuto kumuhitajia yoyote. Wastighnauhu anil kull ni ishara kwamba Ali ni imamu lkulli fil kull, ni imamu wa kila jambo na kwa kila mtu ni imamu wake. Naomba salawat. Na ndiyo maana Ahlul Bait alayhimu salam, mkichwa wao akiwa Ali, ndiyo pekee waliojifaharisha katika historia kwamba ilmu yetu ni ilmu ya nani? Ni ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana ukiwafuata, angalia hii silsila ya hawa Ahlul Bait, watoto wa Zahra, ukiwaangalia mwalimu wao ni nani? Kila mmoja anakuambia mwalimu wangu ni baba, kutoka kwa babu, kutoka kwa Hasan, kwa Hussein, kwa Amiri lmuminin, kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja alilowapa nyumba ya Mtume si daraja la kawaida, ni a'la manazili lmuqarrabin. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, anasemaje? Anasema ma takamalatin nubuwa linabiyin fil adhilla hatta uridat alayhi wilayati wa wilayatu ahli baiti wa muthilu lah faaqarru bitaatihim wa wilayatihim. Kwa tafsiri nzuri, mitume wote 124,000 waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema hao wote walionyeshwa utume wangu, walilazimishwa waukubali utume wangu na utawala wa Ahlul Baiti baada yangu, wakaonyeshwa, wakawekewa mbele, wakaambiwa hamui mitume mpaka kwanza mnikubali mimi ni mtume, lakini mkubali ahali baiti wangu ndiyo viongozi ndiyo watawala baada yangu mimi. Sharti ya kutumwa mitume ilikuwa ni kumkubali mtume na wilaya ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Faaqarru bitaatihim, wakakiri mitume, kumtii mtume na kuwatii Ahlul Bait. Faaqarru bitaatihim, wakakiri kumkiri mtume, kumkubali mtume, wa wilayatihim, na wilaya ya Ahlul Baiti baada ya mtume. Hawa ndiyo Ahlul Bait. Mkichwa wao ni nani? Ni Maulati Fatimatu Zahra. Na ndiyo maana ukapata hata wajukuu wao, vitukuu vyao vilivyoenea duniani vikawa vina mambo ya maajabu ajabu na virozo. Hata vitukuu vyao vilivyoenea duniani vikawa na maajabu ajabu na virozo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya sharaf na manzila ya Ahlul Baiti, watu wa mtume, si watu wa kawaida. Nyinyi watu wa mwambao nyote, bali wengi wa watu wa mwambao wanapokea kwamba masharifu wana karama, na kwetu sisi watu wa mwambao ni kitu mutawatir, yani ni kitu hakina shaka kwamba masharifu wana karama, ni kitu hakina shaka, wala hatuna wasiwasi na hilo, wala hatuna wasiwasi na hilo. Kwa nini? Kwa sababu masharifu damu zao, masharifu ni kizazi cha nani? Ni kizazi cha Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Tunapokea kisa maarufu kinajulikana, mtoto wa kisharifu katika nchi hii na katika miji hii ya mwambao, mtoto wa kisharifu, mtoto mdogo anacheza na bata wake, mwenzake akaja akampiga fimbo bata, bata akafa. Mtoto akaanza kumlilia bata yake, bata wangu, bata wangu, bata amekufa. Akaenda akamkamata bata wake kwa nilia, bata wangu, bata wangu, bata akanyanyuka, bata akapumua, bata akawa anatembea. Haitaki swala watu hii. Hizi ni karama za masharifu zimetokea kwenye nchi hii na mahala hapa na nchi hizi zetu, na karama hizo ni nyingi. Mwaka 2010 Mwenyezi Mungu alinipa taufik ya kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makkah al-Mukarrama. Kipindi hicho kidogo bado athari nyingi zilikuwa bado zipo za Ahlul Baiti, mawahabi hawajazivunja. Nikapata fursa ya kuchukuliwa ni mtu mmoja wa Madina, akanipeleka mahala, akanambia, unaona kijiji hiki, hiki ni kijiji hiki. Kijiji hiki walikuwa wanaishi Mayahudi. Kulikuwa na harusi ya binti ya Kiyahudi. Baada ya kuvishwa nguo nzuri ya harusi, akapatwa ni kijicho, akapatwa ni kijicho. Kijicho kikamwathiri binti huyu akafa, ni bibi harusi bado. Watu wake wakawa wanalia. Mmoja katika wanakijiji wakasema, nendeni kwa yule binti wa mtume wa Waislamu Muhammad aje, hii ni hasadi tu imempata huyu. Mayahudi wakaondoka mpaka kwa Bibi Fatima, wakenda kumwambia, bwana, kuna metokea kadha wa kadha wa kadha. Maulati Zahra bi abi wa ummi. Na mwenyewe alikuwa akitembea, Ali anasema akitembea ni vile vile kama mtume akitembea, mwendo wake hauna tofauti na mtume sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Maulati Zahra akaenda mpaka kwa binti ya Kiyahudi, akamwekea mkono, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, hii ni hasadi imempata, mnyanyua kiumbe wako. Binti wa Kiyahudi arusi, akanyanyuka na akaendelea na harusi. Sasa haya, kuna baadhi ya watu waliosoma kwenye vitabu vyeupe huko nje, ukiyasema haya watakwambia tupe sanadi ya hilo, tupe sanadi. Wao ni watu wa kutia shaka kwenye kila jambo, lakini hatutii shaka kitukuu cha Fatimatu Zahra hapa Tanzania kilichomuhuisha bata, bata akawa mzima. Lakini hiki kisa tunaweza tukakitilia shaka, yaani Fatima vipi amuhuishe mtu aliyekufa? Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Fatimatu Zahra, mama wa masharifu na mama wa Ahlul Bait alayhimus salam, si mama wa kawaida, si mwanamke wa kawaida. Juzi juzi hapa nimekutana na rafiki yangu mpendwa kabisa katika ndugu zetu wana twarika, akaniita faragha, moja katika maulidi tunazohudhuria, akaniita faragha, akanambia, Sheikh Jalala, mimi ni mtu wa kusoma dua, ndiyo kazi yangu, na ninakwenda Dubai, nakwenda Warabuni, nakwenda kila mahala, lakini dua kubwa ninayoifanya na ambayo hairudishwi, ananiambia hairudishwi, nimeandika swalawat, swalatu Fatima. Nimeandika, huyu bwana ni mtu aliyesoma fani ya mashairi, nimeandika swalawatu naiitwa salatu Fatima. Anasema wallahi sijamsomea mtu yoyote swala hii ya Fatima kumtatulia changamoto zake, ila Mungu amemuondolea changamoto zake. Ni swala ya nani? Swalatu Fatima. Ni mwanatwarika, rafiki yetu, yupo katika nchi hii, anaishi na ana hali nzuri ya maisha. Leo yuko Omani, kesho kutwa yuko Dubai, kesho kutwa yuko wapi, anakula kwa salatu Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa hivyo Fatimatu Zahra ni katika Ahlul Bait, ni watu wazito, na hichi mnachokiona kwa masharifu hiki ni kidogo. Tarikhi inatueleza kwamba Ahlul Bait, watoto wa Fatima na wajukuu wa Fatima, walikuwa na harufu ile ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, ambapo Mtume alikuwa akipita mahala, ukipita mtu utasema hapa Mtume amepita, na harufu yake ilikuwa ni nzuri Mtume kuliko harufu ya miski, kuliko harufu ya mafuta mazuri unayoyajua wewe. Harufu hii waliirithi watoto wake, lakini kwa yaliyotokea ulimwenguni, kuuawa watu wa nyumba ya Mtume na kuuawa Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu harufu hii akawaondolea kwa sababu ya usalama wao. Fatimatu Zahra si mama wa kawaida. Ahlul Bait si watu wa kawaida. Na ndiyo maana moja katika tunayoyapokea kutoka kwa Maulaya Abi Abdillah Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasemaje? Anasema ma nubbi nabiyun qat, hakuna mtume aliyepelekwa utume illa bimaarifati haqina, ila kwa kujua nafasi yetu sisi ni akina nani, ila Kwa kujua nafasi yetu sisi ni akina nani, wa bifadlina amman siwana, na kujua nafasi yetu na fadhila zetu na daraja letu sisi ni akina nani. Fatimatu Zahra si mama wa kawaida, Ahlul Bait si watu wa kawaida. Na mwisho katika munasaba huu napenda tufunge hichi kikao kwa hadithi ambayo ni mutawatir, ambayo imepokelewa na kizazi baada ya kizazi, jailun baada jail, generation kutoka generation moja mpaka leo, mpaka karne hii tuliyokuwa nayo. Naomba tufunge hutuba yetu kwa maneno haya katika kuonyesha Ahlul Bait na Fatimatu Zahra si watu wa kawaida. Hadithi hii nzito ambayo hatukutaka kuifanyia kazi, tukailetea taawilati nyingi, tafsiri nyingi ambazo kwa kweli si mahala pake. Hadithi ya vizito viwili, Mtume anaposema inni tarikum fikum thiqlain, mimi ninawaachilia vizito viwili. Kitab Allah, kizito cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Quran, wa itrati ahla baiti, na kizito cha pili ninachowaachia ni ahli baiti wangu. Hadithi ya al-Imamu Muslim aliyoitaja al-Imamu Nawawi katika moja ya vitabu vyake Riyadhus Salihin, udhakirukumullaha fi ahli baiti.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Udhakirukum mara tatu. E bwana, nyinyi watu, nyinyi Wazaramu, nyinyi, udhakirukumullaha fi ahli baiti, na waachieni kitabu, lakini nawakumbushia mno ahlul bait, msije mkawasahau ahlul bait, msije mkawaacha ahlul bait, msije mkajifanya kuna wengine zaidi ya ahlul bait. Udhakirukumullah fi ahli baiti. Maneno makubwa haya, maneno mazito. Na waachilieni kitabu na ahli baiti wangu. Virozo mkikamatana nao hamtopotea. Ma intamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkivikamata vizito viwili hivi hamtopotea, kitabu cha Mungu na ahli baiti wangu. Maneno mengi nikitaja ahlul baiti, kichwa kinajaa fikra, kinajaa mengi ya kuyasema ambayo yatatutoa katika khutba. Fatimatu Zahra hakuwa mama wa kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri almu'minin wa qaidi alghurri almuhajjalin imam almashariq walmagharib asadillahi alghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala amiri almu'minin wa qaidi alghurri almuhajjalin imam almashariq walmagharib asadillahi alghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay arrahmati wa imamay alhuda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على السبط وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي زكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
نبينا محمد نبينا.